Wakala wa Majengo Tanzania TBA pamoja na Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA wameahidi kuendelea kushirikiana katika miradi yote ya kimkakati kwa manufaa ya pande zote mbili za Muungano kufuatia hati ya makubaliano ya mashirikiano iliyosainiwa Novemba 21 mwaka jana. Mtendaji mkuu wa TBA Daudi Kondoro amesema ushirikiano huo utawezesha wataalamu wa TBA na ZBA kubadilishana uzoefu, kujifunza kutokana na kazi mbalimbali zinazotekelezwa Tanzania bara na Zanzibar, kupeana fursa za mafunzo ya ndani na nje ya nchi pamoja na kufanya tafiti. Naye mtendaji mkuu wa ZBA Kasim Omari amesema kikao hicho ni matokeo ya hati hiyo ya makubaliano, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wakuu walioelekeza taasisi zinazofanya kazi zinazofanana Tanzania bara na Zanzibar kushirikiana.
Sisi ambao pia ni washauri elekezi kwa miradi inayofanyika bara, tumekutana, tumeshirikiana na tumeona changamoto ambazo tunakumbana nazo na kupata suluhu mbalimbali ambazo tumeshirikishana, na bado tutaendelea kufanya hivyo. Lakini nia kubwa ni kuona kwamba tunapiga hatua zaidi iweze kufikia mahali kwamba watumishi wa TBA ambao wako bara waweze kwenda kujifunza katika miradi mikubwa ambayo inafanyika Zanzibar.
Tumejifunza jinsi gani wanafanya kwenye miradi kama hii, lakini pia tumejifunza vitu vingine kwamba tayari wana mpango sasa wa kushirikiana na private sectors katika utekelezaji wa miradi yao, na wanaweza kaanza na mabenki hasa katika masuala ya kifedha.